Ni kwa neema yako tu Baba, si kwamba sisi ni wazuri sana, si kwamba tumetenda mengi mazuri. Wapo tuliowapoteza Baba, wapo waliopata ulemavu ndani ya mwezi huu, wapo ambao wako ICU wakati huu, wako ambao hawawezi kula, wanatumia mipira. Si kwamba sisi tumetenda mazuri sana, bali ni kwa huruma zako Yesu, ni kwa rehema zako Baba. Ndio maana tunanyenyekea mbele ya kiti chako Baba, tunauliza rehema zako Yesu. Turehemu Baba, turehemu Yesu. Tunatamani kuingia mwaka 2023 tukiwa hatuna hatia mbele zako Baba. Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu kwa rehema, asante Mfalme wa amani, asante Yesu. Simama, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Yesu asante. Mungu ana sababu na wewe. Mungu anayo sababu na maisha yako. Mungu anayo sababu na hatima yako. Ndio maana uko hapa leo. Ndio ya mwisho ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Umefika kwa sababu Mungu analo kusudi na wewe, analo kusudi na maisha yako. Mwambie Mungu asante. Mwambie usiwe mchoyo wa shukurani. Mwambie Mungu asante. Maisha yangu ni wewe Bwana. Ninaishi ni kwa sababu yako wewe. Ninatembea, ninakula, ninavaa ni kwa sababu yako Yesu. Kuna watu wanatamani kuwa hivyo ulivyo. Mwambie Mungu asante kwa hivyo ulivyo. Mwambie Mungu asante kwa hivi nilivyo leo. Asante Yesu.